Kundi la G7 limekubali kutumia mali ya Urusi iliyokamatwa ya takriban dola bilioni 50 kwa Ukraine kuisaidia kupambana na majeshi ya Urusi yanayovamia. Rais wa Marekani Joe Biden amesema ni ukumbusho mwingine kwa Urusi kwamba hatarudi nyuma, lakini Moscow imetishia hatua zinazomuumiza sana za kulipiza kisasi. Pesa hizo hazitarajiwi kufika hadi mwisho wa mwaka, lakini zinaonekana kuwa suluhu la muda mrefu la kuunga mkono juhudi za vita na uchumi wa Ukraine. Pia katika mkutano wa kilele wa G7 nchini Italia, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na Bwana Biden walitia saini mkataba wa miaka 10 wa usalama kati ya Ukraine na Marekani ulipongezwa na Kiev kama wa kihistoria. Makubaliano hayo yanatazamia msaada wa kijeshi wa Marekani na mafunzo kwa Ukraine, lakini haitoi ahadi ya Washington kutuma wanajeshi kupigania mshirika wake.
Our goal is to strengthen Ukraine's credible defense and deterrence capabilities for the long term. A lasting peace for Ukraine must be underwritten by Ukraine's own ability to defend itself now and to deter future aggression anytime in the future. The United States is going to help ensure that Ukraine can do both, not by sending American troops to fight Ukraine, but by providing weapons and ammunition, expanding intelligence sharing, continuing to train brave Ukrainian troops at bases in Europe and the United States, enhancing interoperability between our militaries in line with NATO standards, investing in Ukraine's defense industrial base, so in time, they can supply their own weapons and munitions.
Baadhi ya mali zenye thamani ya dola bilioni 325 zilizuiliwa na G7 pamoja na AU kufuatia uvamizi kamili wa Urusi nchini Ukraine mnamo mwaka 2022. Chungu cha mali hiyo kinazalisha takriban dola bilioni 3 kwa mwaka za faida. Chini ya mpango wa G7, dola bilioni 3 zitatumika kulipa riba ya kila mwaka ya mkopo wa dola bilioni 50 kwa wa Ukraine uliotolewa kwenye masoko ya kimataifa. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kassim Wanjiru.